Naitwa Jumanne Mpinga, mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kiraia ya EGG Tanzania au Education Engage for Growth Tanzania. Asasi hii inashughulika na masuala ya elimu katika kushauri na kusaidia katika kupitia katika miradi mbalimbali. Lengo kubwa la kutengeneza hafla hii ilikuwa ni kuzikutanisha asasi za kiraia mbalimbali zinazofanya kazi katika mkoa wa Morogoro na especially ambazo ziko katika manispaa ya Morogoro. Kukutanisha kwa lengo la kufahamiana, lakini zaidi kabisa ni kukutana pamoja na waheshimiwa madiwani wa manispaa ya Morogoro. Lengo kubwa kwanza kufahamiana, lakini pili kubadilishana uzoefu, namna ambavyo tunafanya kazi, namna tunavyoweza kushirikiana na serikali, fursa na changamoto mbalimbali. Matarajio makubwa ya kikao hiki ni kuona kwamba tunaweza kujenga nguvu za pamoja. Unakuta kwamba asasi tano zinafanya kazi ya jambo moja katika kata moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hakuna coordinated efforts. Kila mmoja anafanya na kutaka kuonekana yeye ndo amefanya. Lakini nadhani kutokana na kikao hiki tunataraji kwamba kutakuwa na muunganiko wa pamoja, pengine katika kuunganisha nguvu ili tuweze kuleta matokeo makubwa zaidi na kuleta ufanisi kwa walengwa wetu ambao ni wananchi tunaowahudumia. Na kwa upande wetu sekta ya elimu, wanafunzi, walimu na wadau wa elimu kwa ujumla. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa pia ni kupata ushirikiano kutoka kwa serikali, hasa kupitia kwa waheshimiwa madiwani ambao ndio wanafanya, yani wako karibu zaidi na wananchi. Wanazo changamoto kwa kuwa wanakutana na wananchi kila siku. Wanazo changamoto mbalimbali ambazo wanapewa, na sisi tunatumia gharama kubwa ya kufanya utafiti wa kujua tu changamoto ambazo pengine hatuhitaji kutumia gharama hizo. Lakini ni kusikia tu kutoka kwa madiwani changamoto ziko kadha kadha kadha. Kama idadi kubwa ya madiwani wameonyesha changamoto ni hiyo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukutana sisi kama wadau wa sekta ya asasi za kiraia, tukaunganisha nguvu na tukafanya intervention ambayo pengine inaweza ikaleta matokeo ya kudumu, na pengine zaidi zaidi badala ya kuwa tunawasaidia wananchi, basi tukatengeneza maarifa ambayo wanaweza wakafikia mahala wananchi wakaweza kujitegemea ama kufanya wao wenyewe. Ile methali ya kuwapa nyavu badala ya kuwapa samaki ndio ambayo nafikiri ni kwamba inaweza ikatokea endapo tutakuwa tumeungana. Nashukuru sana waheshimiwa madiwani ambao wametuitika. Nawashukuru sana wakurugenzi mbalimbali wa asasi za kiraia ambao wamehudhuria kwa wingi. Kwa kweli ninashukuru zaidi kusikia wengi wakisema kabisa kwamba wamejifunza, na zaidi kabisa mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa ya Morogoro ambaye amekiri kwamba jambo hili ni zuri, na yeye ametuahidi kwamba atafanya kikao kama hiki kwa ajili ya kutukutanisha wanaasasi za kiraia pamoja na waheshimiwa madiwani na serikali katika kujadiliana kwa pamoja namna tunavyoweza kushirikiana kufanya mambo mbalimbali ya kielimu. Nawashukuru sana, asanteni sana.